Yaani kuna jinsi ya huyu mtu alikuwa amezoea eneo moja.
Eneo moja.
Ehe, na hilo eneo lilikuwa liko wazi, ila mara nyingi watu tunafanya vikao tunajikuta tumekalia pale.
Aha.
Sasa yeye akirusha, kuna wakati alimjeruhi jini ambaye alikuwa anaongoza kikao, kwa hiyo tukaachana nayo.
Mm. Yeah.
Lakini siku ya siku alikuwa anaendelea, kwa sababu tuseme chini ya maji sio mbali na kuzimu ilipo, na mtu anaweza akajua kuzimu labda iko nje ya nchi, lakini kila sehemu hata kama ni nje ya nchi, kwa mataifa makubwa kuna sehemu yake ya kufanyia mambo ya giza.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kitu ambacho ni unakuta labda kwa mfano makanisani, mtu mmoja nilimwambia kanisa lako hili limezungukwa na uwepo wa giza la kuzimu.
Mm. Mm. Mm.
Alikataa kwa sababu anaona kuna mafanikio ya kimwili, lakini yapo mafanikio ya kiroho.
Yeah.
Sasa watu wa pale hata kumwomba Mungu dakika 5,
Mm.
unaweza ukaenda kuendesha maombi ndani ya dakika 10 watu wamenyamaza, wote wako kimya.
Mm.
Maana yake mafanikio katika roho ni madogo, lakini katika mwili ni makubwa.
Wamechoka. Okay.
Ndo wale ambao unakuta ukiwaambia leo tunafanya semina, gunia la mchele litapatikana, kila aina ya chakula, lakini upande wa neno la Mungu itakuwa ni la kubabaisha babaisha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa nikawaambia tu ili sehemu imezungukwa na uwepo huo. Kwa hiyo tunaomba tu muendelee kuomba.
Mm.
Na kweli baada ya kuendelea kuomba, kwa sababu mara nyingi kile ninachokiona ndio huwa naongea sana na watu kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna kile.
Mm. Mm.
Fanya hivi utafanikiwa, fanya hivi utafika mbali. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu alinielewa, lakini japokuwa kuna wazee wa kanisa wengine na watu wengine hawakunielewa, lakini mtumishi yeye kama alivyoanza maombi hayo, alianza kuona kweli kuna nguvu fulani na wakuta watu.
Yeah. Mm.
Yaani watu wakawa sio wabishi, wanapoambia kufunga hata siku 2 wanafunga, lakini mwanzo ilikuwa hata siku moja ni ngumu.
Mm.
Ukiwapanga kwenye maombi unakuta wengine hawajafika. Yote hiyo ni udhaifu ambao unakuta lile eneo limezunguka.
Mm.
Sema sasa mtu anakuwa hawezi akatambua, hawezi akajua.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo siku zimeendelea,
Yule mtu alikufa alivyorudi duniani?
yule mtu hakufa.
Akufa.
Hakufa, maana yake tulimwacha tu.
Akiwa hivyo anakuwa katika hali ya kawaida kama alivyokuwa mwanzo, au kuna utofauti?
Anakuwa katika hali ya kawaida, ila sasa akili zake kidogo zinakuwa tena hawezi kufikiria kazi ya ziwani.
Atatokea tu kuichukia ile kazi kwa kilichomkuta, au mtakuwa kuna baada ya kuwa ameonaona sijui vitu fulani huko, hilo tukio kumtokea, kuna akili fulani ambazo mmezichezesha kwake?
Yaani ndio maana nasema kuna wakati atakuwa sawa, lakini kuna wakati tena hatakuwa sawa.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kule tuna mambo mawili. Tusipokutoa ufahamu, tunakuachia ufahamu ambao utakuwa ni kama, yani ni kama mtu ambaye anaongezwa chaji muda mwingine zinapungua.
Mwezi mchanga, mwezi sijui mwezi mchanga, mawingu sijui kuna iki.
Yaani kuna wakati ikisimama hapa na yeye anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni huo mchezo. Kwa hiyo tulimpa mchezo tu wa kwamba anaweza akakumbuka tukio, yeye akaona kama amelala ananyolewa nywele, lakini ni kweli.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo unakuta ni kweli, lakini sasa yeye kama yeye hataweza kusimama vyema.
Yeah.
Hataweza kabisa kuona kwamba hapa niko sawa. Ndio maana kuna wakati mtu unaweza ukajiuliza huyu mtu ana akili gani?
Mm.
Wakati mwingine na hao watu wa hivyo wapo, ila unakuta ni mbishi sana, hawezi kukubali jambo lolote.
Mm. Mm.
Unaweza ukaongea naye jambo zuri, mkapanga, mfanyeje muweze kupiga hatua.
Mm.
Kesho ukimfuata ni kama mtu ambaye yani umemwanzishia jambo jingine jipya.
Okay.
Yeye anakuuliza, tulizungumza kweli? Sawa.
Mm.
Yaani haelewi.
Yeah.
Lakini muda mwingine anakuwa na mawazo mazuri ambayo ukiyachukua ukayafanyia kazi unafanikiwa.
Sawa sawa.
Ila yeye kama yeye anaweza asiweze kufanikiwa kwa sababu kichwa chake tayari tumeshakichezesha.
Okay. Sawa. Nini kiliendelea?
Baada ya hapo tulienda sasa sehemu moja ambayo tunatakiwa pia tutengeneze mitego.
Mm.
Na hiyo mitego ilikuwa inahusu familia zetu.
Mm.
Familia kwa mfano mimi ilifikia hatua nikaambiwa mitego hii ukichoma mahali maana yake umechoma familia.
Yeah.
Yaani familia namaanisha baba, maanisha mama au mtu yeyote aliye ndani ya familia.
Mm. Yeah. Ndio.
Nilijikuta sasa mimi nimeweka watu wawili ambao ni baba na mama.
Mm.
Okay.
Na wakati huo sasa tulikuwa tunaambiwa tuelekee Freemason kuweza kutambua hii hali itakuwaje ya kuweza kuwachomesha watu, maana yake familia ipi itakayoanza au mtu yupi ambaye anahusika kutoka duniani kuanza, kwa sababu majini yapo na kuna wakati jini hawezi kufanya kazi bila kuingia ndani ya mtu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa lazima aingie ndani ya mtu ndo afanye kazi.
Mm.
Mimi nikawa nimeweka familia yangu. Siku hiyo nakumbuka tuliambiwa wale wote ambao wameweka familia zao kuna vitu nataka tufanye. Tukaondoka tukapelekwa sehemu moja kwenye jumba kubwa sana. Kwenye ile jumba tulikuwa tukifungua sehemu tunakuta watu waliokatika mikono, watu ambao wamekatika vichwa wamo, lakini bado ni nafsi hai zinaongea.
Mm. Okay.
Mwingine unaweza ukapita sehemu na unaambiwa ukipita ile sehemu usijaribu, hata kama ukiona ni ndugu yako usijaribu kushikamana naye hata mkono.
Yeah. Okay.
Akikuita usiitike. Lakini inakuja picha sasa ya mtu ambaye ni ndugu kabisa, ila alifariki siku nyingi. Kwa hiyo ukiitwa ukiitika, maana yake unapotelea humo. Na tulienda watu kama 20, tukarudi watu kama 5.
Yeah. Wengine?
Wengine wote walikuwa ni, yani roho, unaambiwa roho yako iwe ngumu, kwa sababu huko ndiko kwenye matukio mazito, ndiko kwenye kuona vitu vizito, ndipo kwenye kukuta mtu anaongea lakini tumbo lake limetolewa, utumbo, kila kitu, vyote viko nje, lakini anaongea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama hauna moyo, kwa sababu tulienda kibinadamu kabisa.
Okay.
Huko ndo tunaelekea sasa sehemu moja ambayo ni ya wale wanaotoa, yani kwenda kujifunza au kuangalia watu ambao wanatembea na Freemason, watu vitengo ambavyo wanawekewa kutoa ili mtu aweze kufanikiwa.
Okay. Yeah.
Basi tukawa tumepita hilo eneo, wengine wakawa wanaitwa, wanaona ndugu zao wanakwenda, wakishakwenda wanapotelea huko.
Mm. Yeah.
Lakini mkuu alikuwa anasema tu, maana yake tulitembezwa na mfalme mwenyewe.
Yeah. Abdurrahman.
Mkuu akasema maana yake ukiwa kule haijulikani ni mke wa mfalme, yani kama ni kazi unatakiwa upige kazi, kama wote kuwa katika hali moja, muwe uchi wote muwe uchi. Yani hata kama ni babako mzazi, wote muwe mnafanana, muwe sare.
Okay.
Basi mimi niliweza kukaza moyo kwa kweli, na ndio maana nikawa na kila siku nazidi kupewa vyeo, nazidi kupewa vyeo.
Yeah.
Basi baada ya muda tukapita tena sehemu nyingine, tukakuta kuna watu hawa wamekatwa miguu, ila yeye anaula ule mguu wake tena.
Yeah. Okay.
Yaani unakatwa, unawekwa hapo mpaka unaoza, unakuwa unaula.
Ule ule wa kwake.
Unaula. Na ndio unakuta mtu wa hivyo sasa anaweza akatumwa kuja huko akamuingia mtu, yule mtu akafanyiwa jambo lolote, baadaye akakatwa mguu.
Hata ajali.
Ajali, chochote kile kibaya, anaweza akapewa sumu akafa, lakini kikubwa afanane na yule mtu.
Mm.
Ndio maana hata hawa ombaomba unapokuta wamejipanga, kuna wakati watu tunatumwa kule kwamba kuna wakati mtu anakuja na pesa nyingi na mnahitaji kumfilisi, kumdhulumu.
Mm. Mm. Kwa omba omba. Mm. Mm. Mm.
Mmejaribu jinsi ya kumpa magonjwa, ameshindwa, ameyashinda yale.
Yeah.
Mmejaribu kumpa labda kufilisia kupitia mke wake, mmemuingizia mke roho ya hasara, ameshinda. Sasa inabidi mumtafute yeye kama yeye.
Okay.
Maana yake akitoa pesa kwa yule ombaomba, ndio pesa zake zimeenda kupitia ombaomba.
Kupitia hapo omba omba. Kwa hiyo omba omba nyinyi mnakuwa mnamuingia au kuna mmoja wapo anakuwa anajifanya tu omba omba?
Yaani ombaomba wanaweza wakatumwa hata watano ili kuharibu hatima ya mtu.
Yeah. Mm.
Hata kama mtu anasali, yaani ajitahidi fedha zake awe anaziombea muda wote, sio zimeungamanishwa na damu ya Yesu, ili anapoweka basi haitafanya chochote.
Yeah. Okay. Uharibifu wote usitokee.
Kwanza itakuwa ni moto, na yule mtu unaweza ukashangaa baada ya kumpatia amepotea, huwezi ukamuona.
Okay.
Sema watu wengi ndio zile sadaka ambazo hujazinenea, hujaikusudia, yani hujapangia jambo lolote, unashangaa unakutana na mtu tu unampatia.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo na yenyewe ni mbaya, tena ni mbaya sana. Maana yake uchumi wakikushindwa kukuchukua wewe kama wewe huku, maana yake watachukua kupitia jinsi ambavyo wanataka kivyovyote.
Mm. Yeah. Okay.
Iwe ni kwa kupitia omba omba, iwe ni kupitia hata ndani anaweza akawekwa mtu ambaye kila baada ya muda utaweka naye paka agano kwamba mimi nitakuwa nakupatia 100,000 kwa ajili ya maisha yako.
Mm. Yeah.
Wakati ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kufanya kitu chochote na akaingiza pesa.
Yeah.
Kwa hiyo huwa ni hapo, ujanja unakuwa hapo.
Okay.
Basi siku zilivyoendelea
Mm.
tukapita pale, maana yake ni jumba kubwa na tulitembea kama siku 3 mule kwenye ile jumba.
Yeah. Mm.
Kwa muda huo huku duniani nimelala, wazazi wananiona nimelala, Lakini kwa sababu walikuwa wameshatambua na kujua kwamba tayari anaongea na watu wake, ilikuwa ni ngumu kuniamsha, maana wananiacha hata kama ni siku 7 wananiacha.
Ehe. Eh. Wanakuacha. Mm. Okay.
Shida inakuja kwenye kuwaza wao anakula nini, lakini unajikuta unakula vitu vya kule kuzimu na unakuja kutoka ukiwa mzima, ukiwa huna shida wala changamoto yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kuzunguka mule, tukaenda kila sehemu.
Yeah.
Tukaenda kuonyeshwa wale watu ambao wanakuwa na vidonda, ambao wameweka, kuna wengine wanapigwa chapa.
Mm. Mm.
Yaani mtu kuwa Freemason anakuwa na chapa fulani ambayo anakuwa nayo.
Okay.
Kuna wengine ndo tulikuta huko kwa habari ya hizo wanasema 66, lakini hizo hatukufafanuliwa sana. Tuliambiwa hizo achaneni nazo, maana hizo ni za ulimwengu wote.
Okay.
Wote ulimwengu huo vipo.
Mm.
Kwa tulifika sehemu, tukaingia sehemu ya maduka.
Mm.
Hayo maduka yanauza ngozi, yanauza urembo, yanauza kila kitu.
Okay.
Basi baada ya kufika pale nikaangalia sehemu moja, nikaona kuna sehemu inatiririsha damu, nikamuuliza.
Mm.
Akasema hii sehemu kuna damu inahitajika hapa ili ifidie hii damu.
Yeah.
Maana hii damu kuna mtu humo katikati ya ukuta amewekwa.
Yeah.
Na yule mtu ndio ambaye ana control vile vinavyotokea mule vyote.
Yeah.
Anataka damu nyingine. Na hii kazi nikaambiwa nitaifanya mimi. Basi sikuweza kukataa kwa sababu moyo umeshabadilika, umeshakuwa na roho nyingine.
Mhm.
Nikajua tu mimi nitamtoa wapi mtu wa kuweza kufidia hiyo damu.
Yeah.
Basi baada ya kuendelea mbele, tukaingia sasa kwenye lile jumba ambalo ndio jumba la Freemason, kuachana na hivi vyumba vingine vyote.
Mm.
Watu wengi wanasema Freemason ni hii ya kupiga simu.
Yeah.
Sijui ujiunge, imeandikwa jiunge chama kubwa. Freemason haiko hivyo.
Mm.
Freemason ni jumba na wengi wanajua liko Marekani, lakini Freemason haiko Marekani.
Yeah. Mm.
Maana yake Freemason unajiunga kwenye chama ambacho kwanza mara nyingi kinatumia watu wenye akili timamu, watu wakubwa.
Wako vizuri. Mm.
Sasa siku hiyo kuna kikao, tulikuta watu wamevaa suti, wamependeza
Yeah. Yeah.
kutoka huku duniani, mpaka na baadhi ya viongozi walikuwa humo,
Okay. Mm. Viongozi wa nchi gani?
viongozi wa nchi karibia zote,
Tanzania na yenyewe ni nchi.
na yenyewe ni nchi, walikuwepo.
Walikuwepo? Ngazi gani?
Ngazi zipo nyingi, kuna wabunge wapo wengi sana,
Yeah. Yeah. Kwa majina unawafahamu?
ninawafahamu lakini
Basi hiyo utaniambia pembeni tukiwa tumezima mic na kamera.
amina.
Yeah.
Unaona, kwa nilikuta pale baadhi ya viongozi wapo, wengine wakisaini mikataba ya kuchukua fedha, wengine wakitoa watoto wao, wengine yani ni siku ambayo inaandaliwa kutoa watoto.
Mm.
Ndio maana kuna ile hali ya kuwaombea hata watoto wetu. Anaweza akaacha kutoa mtoto wake akachukua mtoto wako, kikubwa apeleke damu.
Hiyo iko vipi?
Yani anaweza akaacha kuchukua mtoto wake akachukua mtoto wako, inaruhusiwa, kikubwa upeleke damu.
Mm. Inaruhusiwa kule? Okay.
Yani kikubwa ikifika ipeleke. Sasa tulikuta wameandika uchambuzi. Ule uchambuzi ni kwamba kuna hawa free, sawa.
Mm. Yeah.
Kwa tulifika kwa tukakuta viongozi, tukakuta watu wakubwa kwenye hicho kikao, tukawa tumepewa sasa kuangalia mtu anatakiwa akaeje anapokuwa Freemason.
Mm. Yeah.
Kuna wengine walipewa kitu, yani anaweza akalala siku 7, maanake mpaka aoze.
Yeah. Mhm.
Kisha yani unachagua kitu kirahisi ambacho hakitakupa ugumu ukifanye, na baada ya kukifanya kile kitu ndicho kitakuletea pesa.
Kukifanya. Mhm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo mwingine akapewa, yani funza wewe, wanatoka wanatoka.
Yeah.
Na mara nyingi mke wake alikuwa anapata shida, anaweza akalala siku 7, siku 8, kulingana na fedha inavyotakiwa kuja.
Mm.
Na hizi fedha mara nyingi walikuwa wanazichukua humu humu duniani.
Mm.
Mimi nakumbuka kuna tukio ambalo niliwahi kulifanya, ndo linidhihirishia kwamba hapa kuna mambo mazito sana kwenye ulimwengu.
Wow. Yeah. Yeah.
Nilijikuta sasa nasoma na mimi, japokuwa sijaingia, ila nilikuja kuingia baadaye sana, baada ya kuona sasa natakiwa nipate fedha nyingi, kwa sababu kwa unaona mtu anatoka na fedha Nyingi sana.
Mm. Yeah. Mm.
Ndio ile mtu anapewa tu masharti, kuna fedha fulani mtu akihitaji usimpatie, kuna fedha fulani mtu akihitaji mpatie.
Yeah. Yeah.
Wengine wanaambiwa sasa huu ni wakati wa kuishi na jini, hakuna kuishi na mke.
Yeah.
Sana sana hiyo ipo kwa
Hawa wasanii.
wasanii wakubwa wanaoimba muda mwingine nyimbo.
Mm. Yeah.
Unaweza kukuta haishi na mke, ila kipo kitu anachoishi nacho, ila tutaona wake tu hao vivuli.
Mm. Kwa anaweza akaoa lakini ni kama danganya toto fulani.
Yaani asiwe na mahusiano mema na mke wake, kwa sababu tayari ana mahusiano ya kiroho na jambo fulani analifanya.
Mm. Ambao mke wake hajui.
Yaani hutakiwi kuwa na mke kabisa.
Ah, okay.
Ndio maana mwingine unaweza ukashangaa tu kwamba baada ya kufa mke wake akainuliwa.
Yeah.
Wengi hapo pia wanaingia kwenye maandiko katika kitabu cha Isaya 6 anakwambia baada ya kufa mfalme Uzia nalimuona Bwana.
Okay.
Sasa hapo mtu anawafumba, kwa sababu kushika neno la Mungu sio kushindwa kutenda dhambi, ni ile roho yako mwenyewe.
Ah, okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo anakuambia baada ya kufa fulani ndo niliinuliwa. Kuna mwingine akifa yule anarudi chini.
Yeah.
Kwa hiyo utajikuta sana sana hiyo ipo kwa wasanii wakubwa.
Mm.
Kuna wengine wanatoa uzao. Maana kama wewe ni mwanaume unaenda unatoa mbegu zako za uzazi, ukishazitoa zinawekwa mahali na kuzikomboa.
Mm.
Yaani ukishaingia kwenye hilo agano utapata shida kubwa, utajuta siku ya kuzikomboa, kwa sababu hilo agano ni agano la milele, ni agano la muda mrefu.
Okay. Mm. Ah, hilo la kuzi. Okay. Yeah.
Basi baada ya muda
Mm.
tukaambiwa pia kuna mtu kumpa zawadi mtu na kufa.
Okay.
Yaani mtu anampa zawadi ndio ametoa hivyo sasa.
Ah, okay.
Nafikiria kuna mtu mmoja niliwahi kumuelezea akawa anakataa, lakini baadaye nikamuelezea jambo fulani akakumbuka kabisa, akasema ni kweli.
Mm. Mm.
Basi pia wapo wale ambao wanatoa baba zao, wanatoa mama zao, na ni kwa wakati.
Okay.
Leo mtu anaweza akamwahidi mtumishi au mtu yeyote asikamilishe agano, lakini kule ukiahidi kwamba mmenipatia fedha leo, mimi kufika kesho kutwa nitamleta huyu mtu.
Mm.
Kumleta maana yake inategemea, anaweza akaumwa au kaenda sehemu kaambiwa kuchoma ile picha ya mama yako, ukishaichoma tayari unakuwa yeye unamtoa kafara.
Yeah. Yeah.
Sasa tulijifunza vitu vingi kama hivyo, na nikagundua kweli Freemason ipo, ambayo sio hii wanayoandika na namba zao za simu.
Yeah. Matapeli hao.
Hao ni watu tu ambao unakuta wana pesa wanakurushia, lakini baadaye tena watakuomba ile pesa na watakukamata, watakufungia sehemu, baadaye paka utaingia kwenye mikataba yao na wenyewe wana mikataba yao.
Mm.
Kwa hiyo nilijikuta najifunza hayo mambo.
Yeah.
Baada ya hapo nikapelekwa sehemu ambayo sasa hiyo sehemu pia wengi wanajifunza, kwa mfano wakaka ambao wanahitaji kujua uchawi.
Mm. Okay.
Yaani binti anayekuja simkatae, kila sehemu anakotembea kubalike, awe na fedha ya kutosha.
Yeah. Yeah.
Wale unakuta wanafundishwa sasa kwamba uwe hivi, kaa hivi, utafika.
Yeah.
Maana yake atembee kwenye mazingira ambayo atakuwa na ana utaratibu wa jini nyuma yake.
Ah, okay.
Ndio maana utakuta kijana anaoa, matumizi yote anayatoa, lakini shida inakuja kwenye kuishi maisha ya tendo la ndoa na mke wake.
Yeah.
Inakuwa ni ugomvi, ugomvi, kwa sababu tayari nyuma ana mtu ambaye ni jini lakini hamuoni.
Okay. Yeah.
Au unakuta ni mzazi ana kijana na miaka anaenda 30, 40, hajawahi kufikiria habari ya kuoa.
Yeah.
Hata akioa hawezi akakaa na mke mmoja.
Yeah.
Anakaa anaoa leo, kesho kutwa anafukuza, anaoa hivyo hivyo.
Mm.
Mzazi unaweza ukaona ni kitu cha kawaida kwamba labda bado hajapata wasahihi, lakini unakuta aliye sahihi yupo, ila shida ni hiyo.
Yeah.
Na mara nyingi hao wanakuja kulingana na jinsi mtu mawazo anayowaza.
Okay.
Yaani kile unachokiwaza kwamba labda umekaa
Mm.
kwamba niliwahi kuwaza siku moja nitakuwa na kanisa.
Yeah.
Unawaza siku moja nitakuwa na familia bora.
Mm.
Hayo Mungu huwa anayatengeneza, unajitabiria.
Yeah.
Lakini kuna mtu akikaa anawaza, mimi si niingie tu Freemason, si niingie tu sehemu fulani kwenye mambo ya giza.
Yeah.
Tayari kumbuka shetani naye huwa muda wote anasikiliza, aingilie wapi kwenye mawazo yako.
Okay. Mm.
Kwa utajikuta shetani ameingilia. Kwa hao nao niliwakuta, na ni vijana wengi, vijana wazuri, lakini na wenyewe wanaishi kwenye hii dunia.
Okay.
Baada ya muda kupita, Siku hiyo ikawa sasa tumemaliza, tumefungia hapo.
Mm.
Mfalme akasema kwa atakayehitaji kujiunga ajiunge, lakini kujiunga kuna sharti, maana yake lazima ufanye kitu kama kazi.
Okay.
Ukishapimwa ndo unaingia. Ndio maana kule unaambiwa ukishaingia kwenye agano la Freemason, maana yake ni ngumu kuweza kulitengua haraka haraka.
Mm. Okay.
Utakuta mwingine ana kidonda kikubwa sana, utakuta mwingine fahamu zake hazieleweki, ana pesa lakini hawezi akavaa suti. Yaani yote unaandikiwa. Kuna wale vijana ilikuwa ni hivyo hivyo. Basi nikauliza mtihani gani ambao utafanya mimi niingie huko? Akasema utaingia tu kwa sababu muda ulikuwa bado.
Yeah. Yeah.
Nikawa nimekaa nimetulia. Siku moja akasema leo nataka nikupeleke sehemu ukaone meli ambayo iliwahi kuzama MV Bukoba.
Yeah. Okay. Yeah.
Kabaki nashangaa sasa meli ya MV Bukoba ipo.
Mm.
Ikabidi siku yaje nichukue nyumbani kwenye usingizi katika roho sasa akanichukua.
Mm. Mm.
Tukafika mpaka hapo ziwani mida ya saa 1. Kapita meli nyingine nyingine zikapita zikapita hizi za kawaida sasa usiku.
Usiku. Okay. Mko juu, mko chini?
Baadaye tuko juu, juu tumekaa tu ufukweni tu tumekaa, yaani tunaonekana kabisa.
Juu. Juu ya maji au ufukweni? Kwa kawaida mnaonekana au muonekani? Okay, sawa.
Akaniambia ni hapa hapa Mwanza.
Ni hapa hapo Mwanza. Sawa.
Akaniambia nataka leo ione hiyo meli.
Yeah.
Basi kwa kweli baadaye ikawa inapita sasa, ina watu bado, ilipokuwa wengine wameshakufa.
Mm. Yeah.
Nilibahatika kuona shela.
Sure.
Akaniambia kwenye hii meli iko kuna bibi harusi.
Mm.
Na hii shela tuliichukua kipindi kirefu sana na ipo, ukitaka nikuoneshe na kuonesha.
Okay.
Nikamwambia mimi kwanza nione, kwa sababu nimeshazoea mazingira, najua huyu ndo mme.
Yeah.
Yaani hata wanadamu wa kawaida hawa, hata akikufuata akakwambia nataka nikuoe, unaona kitu cha ajabu sana.
Yeah.
Basi akaniambia nitakuonesha, kwa kuwa ipo kwenye chumba cha siri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilishuhudia ile meli, nikaiona, nikaona watu waliomo, wengine wameshakuwa mafuvu.
Mm.
Nikaona kuna watu wengine pia wamo wanakulana nyama. Nikaona pia kuna watu wengine wapo, yani wamekaa tu kama mazezeta. Kwa kweli nilishuhudia ile kitu. Asubuhi niliamka niliwaza hiki ni nini? Kwa kuwa moyo ulishabadilishwa, sikuweza kuwaza sana. Lakini nakumbuka nilishuhudia mambo mengi sana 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 tu.
Mm.
Baada ya siku kama 3 ulitokea msiba.
Yeah. Mm.
Ule msiba nikakutana na dereva aliyekuwa anaongoza ile meli ya MV Bukoba.
Dereva. Yeah.
Lakini akili zake kama haziko sawa.
Okay.
Ilikuwa ni kama msiba umetokea ni kama hapa nyumbani alafu chini kidogo.
Yeah.
Sasa mama yake mzazi alikuja akasema, mshawahi kumuona mtu aliyeota meli inazama na kweli ikazama?
Mm.
Nikamwambia hapana. Mimi siku kama 3 sasa nimetoka kuonesha kwamba hiyo meli ipo na inatembea na inafanya kazi zake kama kawaida.
Yeah. Okay. Yeah.
Nikasema nataka nione na huyo mtu. Yote nimtazame jinsi alivyo.
Yeah.
Basi kwa kweli nilienda nikaona naye ni baba, akanisimulia.
Mm.
Nikamwambia ulijuaje kuwa meli inazama? Muda huo nimeshajua kwamba kwa nini ilizama, ilikuwaje.
Yeah. Mm-hmm.
Maana yake kuna vitu vilikuwa vinahitajika ujinini.
Yeah.
Akaniambia mimi usiku wake nimeota meli inazama.
Yeah.
Ilitokea kwamba dhoruba tu, upepo ikayumba kama mara 3 ikawa inazama.
Yeah.
Lakini mimi niliokoka kwenye ile meli, nilitoka, lakini nilivyotoka nikawa kama nimeingiliwa na vitu vyeupe.
Yeah.
Kwa hiyo sikuweza kuelewa tena nini kinaendelea.
Mm.
Na baada ya hapo nilijikuta nina kama nimechanganyikiwa. Kwa mpaka leo hata hapa nakusimulia najua niko sawa, ila nikiachana na mimi hapa nakuwa siko sawa.
Yeah. Mm.
Basi kwa kweli alinisimulia, nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Yeah.
Nikaja kupeleleza kuzimu, akasema hii ilizamishwa na majini ya kale ambayo alikuwa anatamani apate damu, na kwa siku hiyo kuzimu haikuwa na damu.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni majini ya kale ndio yalizamisha.
Sawa sawa.
Basi lakini ilipita kama mwaka mmoja na nusu, yule baba naye akawa amefariki, yule dereva.
Mm. Hiyo dereva. Yeah.
Kwa hiyo mpaka leo hii tunamuonaga tu mama yake pale mtaani, mama yake mzazi na yule dereva.
Mamake hiyo. Okay. Mm.
Kwa hiyo mara nyingi anatuambia tu kwamba mwanangu alikuwa ananisimulia mambo mengi sana, Wakati anahangaika kupiga mbizi kutoka, aliona watu, wale watu walikuwa wana sura za tofauti.
Yeah. Okay. Okay.
Hakuweza kuwatambua, hakuweza kuwaelewa.
Mm. Mm.
Mimi nikasema basi itakuwa ndio yale majini. Kwa hiyo nikasema kumbe haya mambo yapo na yanaendelea.
Okay. Mm.
Basi mimi baadaye nikaambiwa kujiunga Freemason lazima nifanye zoezi moja.
Yeah. Sawa.
Kipindi hicho nakumbuka zilikuwa zinahitajika fedha Freemason, lakini fedha zinatoka huku huku duniani.
Mm. Yeah. Duniani. Mhm.
Nikawa nimepita sehemu kwa sababu nilikuwa nina pete ya kusababisha mtu kutajirika, lakini ndani ya utajiri utaulipia gharama.
Yeah. Ah, huo utajiri. Mhm.
Pia nilikuwa nina pete tu ya kujua saa hii mtu fulani yuko wapi.
Yeah.
Yaani naweza nikaiangalia yenyewe nikatazama nikajua wewe uko wapi saa hizi, unafanya nini, unajishughulisha na kitu gani.
Mm. Sawa. Yeah.
Basi niliweza kukutana na wadada kama watano. Wale wadada wakawa wanalalamika, wanasema maisha magumu.
Duniani hiyo.
Na ulikuwa ni wakati wa Kikwete.
Okay.
Nikawaambia maisha sio magumu, maisha ni mepesi sana, mnahitaji nini?
Yeah. Yeah.
Wakasema tunahitaji fedha.
Yeah.
Nikamwambia sasa kuna jaribio moja, tunataka tukaibe benki.
Mlikuwa mnajuana?
Sikuwahi kujuana nao, lakini kikubwa nilikuwa natafuta pia damu. Kikubwa nilikuwa natakiwa nifanye huo mtihani. Yaani nitafute watu, nitoe damu, baada ya kutoa damu nitapelekwa kwenye yale mambo ya Freemason.
Okay. Mm. Okay, sawa. Mhm.
Basi yule dada mmoja akasema tunatafuta pesa lakini pesa hatuzioni. Nikamwambia pesa zipo, ila jaribio la kwanza tunakwenda kuiba benki.
Yeah.
Walikaa wakawaza, sema kuiba benki, wakiniangalia mimi ni mwanamke. Nikawaambia kuna kitu nitawapatia au tukutane sehemu fulani tuongee.
Yeah.
Kweli kwa pesa kila mwanadamu inamfanya yaishi maisha mengine tofauti.
Yeah.
Siku hiyo tulikutana, nikawaambia kwamba sasa inatakiwa
Mm.
tutengeneze sasa. Maana yake tutengeneze jinsi ya kuingia benki, tutaivamiaje benki, lakini pia baada ya kuivamia benki tujue tutachukua shilingi ngapi.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Basi nakumbuka, kwa anayekumbuka atakuwa anakumbuka tu, hata kwa ambaye ameshafanya kazi benki, atakuwa anakumbuka benki ipi ambayo ilivamiwa hapa Tanzania.
Yeah.
Lakini uvamizi huo nafikiri yeye mwenyewe atakuwa anajua, yani ulikuwepo kuwepo tu, lakini fedha nyingi zilienda.
Mkoa gani?
Ni hapa hapa Mwanza, hapa hapa Mwanza.
Hapa hapa Mwanza. Mhm.
Kwa anayekumbuka, kwa sababu nakumbuka nilipewa majaribio kama mawili.
Mm. Yeah.
Baadaye nitataja tu kwamba yani walikuwa wanapeleka ni benki hii ya Tanzania.
Yeah.
Nikajikuta sasa nimekaa, tukapanga, tukapangilia.
Mm. Yeah.
Baada ya kupangilia nikawaambia sasa jambo lililobaki ni nyie kushikamana.
Mm. Okay.
Mimi nitasimama nyuma yenu, hata kama nitakuwa mbele nitasimama nyuma yenu, ila mimi nitavaa hijabu.
Mm. Okay.
Kama unakumbuka benki iliwahi kuvamiwa, unaambiwa yuko mwanamke amevaa hijabu.
Mm.
Nakumbuka ndo tukio ambalo niliwahi kulifanya.
Sawa sawa.
Basi nikawa nimetafuta hijabu, nikawa nimevaa, manake ni siku ya tatu tunakamilisha mpango.
Yeah.
Lakini niliwaambia ndani ya kuchukua hizi fedha natakiwa mrudishe baadhi ya fedha.
Okay.
Sasa unajua fedha ilivyo, mtu ukiipata inakuwa na mambo mengi, inakufanya ufikirie kufanya vitu vingi, mwingine anachanganyikiwa.
Yeah.
Basi nikawa nimeongea nao, tukatafuta gari, ka pick up kadogo tu, ambako gari ya mtu, tunaenda tukamchukua yule mtu tukamfunga sehemu.
Yeah.
Yote ni kufanya uvamizi wa kupata fedha.
Okay.
Basi tukawa tumefanikiwa kupata fedha.
Uvamizi ulikuwaje? Kwa maana ya kwanza, mara nyingi wanaovamia benki huwa wana silaha, kwa maana tunazungumza ujambazi, lakini tunapozungumza nawe hapa, maanake ulikuwa kwenye ulimwengu usioonekana.
Sawa. Ndio. Sawa kabisa.
Wale wadada hawakuwa kwenye system. Ilikuwaje? Yaani tuelezee taratibu pia namna hata mlivyofika pale, kwamba huyu wewe utakaa hapa, wewe utakwenda pale, sijui kama ni counter, utakwenda reception nini, yani hivyo, utafanya hiki na hiki na hiki na hiki, na tukio likaanza mpaka mwisho.
Sawa. Ndio. Mipango ilikuwa ni kwamba tu mimi nitavaa hijabu, tutakuwa na gari ndogo, lakini pia Hawa niliwaficha.
Yeah. Uliwaficha.
Niliwaficha maana yake tulifika pale wakawa wanaingia kama watu wasioonekana.
Wow.
Wao.
Walikuwa wanajua hawaonekani.
Walikuwa wanajua kwa sababu niliwaambia mimi na uwezo wa kuwaficha.
Au uliwaambia kila kitu? Okay.
Kwa hiyo hata wao walikuja kupatikana zile fedha walibaki tena wananiogopa.
Okay.
Maana hata wakati wanaingia pale kuvamia, tuliingia pale getini.
Mm.
Sisi hatukuingia na silaha.
Mm.
Mimi ndo nilikuwa nimepakaa, kuna mafuta fulani ambayo hauwezi ukaonekana wakati unaingia, ile utaonekana wakati unatoka.
Yeah. Yeah.
Na hata wakati unatoka sura yako haitaonekana yote.
Ah.
Itakuwa ni inacheza cheza, maana yake huwezi ukatambulika ni nani.
Okay.
Na wale pia na wenyewe nikawapakaa. Kwa maana yake tuliingia kama tu wateja tukiwa na gari.
Mm.
Baada ya muda tukaenda pale reception, tukampiga upofu reception, tukazunguka kule kwa keshia. Yaani kila mtu sasa akaanza kutembea kwenye mazingira hayo.
Okay.
Unaweza ukapishana na mtu hata ukajipakaa tu hapo mafuta, ile kupishana naye tu ambaye ni mfanyakazi wa mule.
Yeah.
Na wengine wengine mkipishana naye tu anaweza akasinzia hapo hapo akaanguka.
Okay.
Kwa hiyo tulijikuta tumechukua fedha, na ndio maana kama unasikia uvamizi huo kwamba hata waliokuja kuvamia hawakuwa na silaha.
Yeah.
Ni BOT, Benki ya Tanzania, kwa anayekumbuka.
Okay.
Kwa kuwa kwa sasa ni mtumishi wa Mungu,
Yeah.
hata ambaye atahitaji kunihoji, anihoji tu kwamba ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje, yeye awe na amani.
Yeah. Yeah. Mm. Kabisa.
Awe na amani.
Na huo ni ushuhuda, ni vitu vilivyopita.
Unaona, kwa hiyo tukawa tumevamia pale, tukachukua baadhi ya pesa.
Yeah. Mm. Yeah.
Hakuna ambaye tulimzuru.
Okay.
Walijaribu kupiga risasi lakini hakuna ambaye iliingia hata kwa mmoja.
Ah, okay.
Kwa hiyo baadaye tuliondoka kama mafanikio yamepatikana ya fedha, tukajikuta tumetoka hilo eneo, tukaenda sehemu tukakaa.
Mm. Mm.
Tulivyokaa